Hii simu imeingia. Huyu anaitwa Fred. Hello?
Hello. Yes.
Fred, unanipata?
Nakupata.
Fred, nimeona umetuma SMS hapa Radio Jambo. Mimi naitwa Gidi.
Yeah.
Na nikisoma SMS yako unasema jambo, una miaka 24 kutoka Kisumu, lakini kwa sasa uko Maseno University, eh?
Yes.
Na ungependa kupatanishwa na mpenzi wako Paulina Koth, eh?
Mm.
Na mmekuwa kwa mahusiano kwa miaka 2 hapo campus, eh?
Yes. Yes.
Na mulikosana jana mchana na hakukuambia shida iko wapi, eh?
Mm. Yeah.
Hebu tueleze tu kidogo kilichotokea ili tuweze kuelewa vizuri na tuone vile tunapigia mpenzi wako.
Okay, mimi tuko campus saa hii.
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti, kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini sana ndugu yangu.
Ndio nasema
Hebu toka nje mahali unaweza ongea kwa nguvu, eh? Ili tu lakini bado unanungunika, unaongea chini chini.
niko nje, niko nje.
Ni kama waogopa.
Ni kama waogopa.
Hapana, niko tu sawa. So niko campus na tumekuwa na huyu msichana for like tangu third year, sasa niko fourth year.
Uko fourth year tangu first year.
Third year, nilikuwa third year, yeye akiwa first year.
Oh, mulipatana mkiwa third year.
Mimi nilikuwa third year, yeye alikuwa first year.
Oh, yeye alikuwa first year. Ulinyemelea fresher,
So tumekuwa tukidate na yeye and ilifika point yenye sasa tulikuwa tunataka kuishi na yeye sasa.
Oh, mlikuwa mnapanga baada ya campus sasa muanze maisha pamoja.
So this semester ndio tumerudi, tulikuwa tukae na yeye kwa same house.
Fred, hebu ongea kwa sauti. Unajua ukiongea kwa sauti ya chini sikupati.
Nasema tulikuwa tumepanga kuanza kukaa na yeye same house this semester.
Oh, mlikuwa mmepanga kukaa na yeye same house. Up.
Yeah, juu last semester alikuwa anaishi hostel.
Oh, hapo ni hapo campus ama nje?
Nje, tunaishi nje.
Oh, mnaishi nje, okay.
So on Saturday nilikuja shule on Saturday. Then tukakaa na yeye Saturday, Sunday, then akaenda nyumbani Monday asubuhi. Yeah, so tulikuwa tunafanya admission on Monday. Then mimi nilikuwa kwa orientation team, so nilikuwa nimeenda kufanya orientation. So it happened that kuna family friend of mine, sister yake ameadmitiwa Maseno but ameitwa Yala campus. Na alikuwa ananiomba nimsaidie kufanya admission juu yeye ni mwalimu na hange make kufika huku.
Okay, kwa sababu ya muda Bwana Fred, singependa uweze kueleza mambo mengi. Hebu niambie tu ni nini ilitokea kati yako na Pauline?
Okay, Pauline jana tuliongea naye asubuhi.
Shida ilikuwa nini?
After kuongea naye nikamwambia naenda admission.
Okay, kwa hivyo sasa
So ikafika saa 8 nikapata ameniblock.
Saa 8 amekublock.
Pauline mwenyewe ameniblock.
Kwa hivyo unashuku nini? Unashuku huenda kawa labda nashuku una mwanamke mwingine ama nini?
Aliniambia alipigiwa simu ati tangu atoke kwangu kuna wanawake watatu wamekuja kwangu.
Oh, aliambiwa na kina nani?
Hajaniambia aliambiwa na kina nani, but ni tu kwa ploti tunaishi.
Okay, na kwa nini alitoka kwako?
Alikuwa ameenda kufanya shughuli zingine nyumbani.
Oh, ndio maana alihama kutoka kwako.
Hakuhama. Alienda tu like tulikuwa tumefungua shule sasa akarudi nyumbani kuleta vitu zake za kutumia shule.
Okay, sasa hivi yuko wapi?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani kwao.
Yes.
Na wewe uko wapi?
Mimi niko shule.
Uko shule. Na vitu zake bado ziko kwa nyumba?
Yes. Vitu zake bado ziko kwa nyumba zenye aliacha huku kwangu.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tupigie Pauline ili murejeshe mahusiano, eh?
Yes. Yes. Yes.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tunamtafuta, eh?
Okay.
Haya, usikate simu. Na nikikupatia nafasi Fred, ongea kwa sauti, kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini sana, eh?
Yes. Sawa sawa.
Haya, wacha nitafute Pauline alafu tukupatie nafasi uongee naye, sawa?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu.
Hapo kuna shida.
Mambo ya campus love, eh?
Yes, na kuna shida.
Gani?
Vile nimemsikia ati Pauline alipoenda ameambiwa na majirani kwamba kuna wanawake watatu walikuja kwa hiyo nyumba while Pauline was away, and that is the problem.
Lakini unajua pale campus watu tembeleana.
Watu tembeleana.
Labda ameenda kuchukua notes. Mwanadada anaweza kuja kuchukua notes kwa room yako. Haya, kwa hivyo kwa sasa ningependa
Please enter your password.
kumpigia huyu mwanadada
Thank you.
ili waweze kupatana na huyu ndugu.
Fred.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Sasa nani huyu anapigia Pauline na sisi pia tunampigia jamani. Haya, wacha tujaribu tena.
Please enter your password followed by the Thank you.
Wacha tujaribu kumpigia ili waweze kupatana. Hiyo inamaanisha yeah. Wacha tujaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Yule ambaye anampigia tafadhali, hebu tulia kidogo, tunataka kuongea na Pauline jamani. Wale ambao labda wanampigia, unajua wengi wakisikiza ati unapigiwa na Radio Jambo, unatafutwa.
Unatafutwa.
Na sasa wamezuia sisi hatuwezi mpata. Ndio sasa tumempata.
Hello.
Hello Pauline.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua labda unashangaa ni nani wewe nakupigia simu eh?
Kabisa.
Usiwe na wasiwasi, mimi naitwa Gidi na Gidi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Nani? Aha.
Ushasikia Gidi na Ghost asubuhi?
Bado.
Hata patanisho hujaisikia?
Ah, nakuanga like sijai, most of the time sikuangi, sipendangi kusikiza.
Yaani unakuanga busy. Najua ni wakati labda unaendanga class wakati huo, si ndio?
Eh, eh.
Sasa Pauline, mimi tumetumiwa SMS hapa na rafiki yako ambaye anaitwa Fred.
Aha. Aha.
Si unajua Fred?
Eh.
Ametuma SMS anasema kuna vile sijui ya mwelewani kidogo.
Mhm.
Jana pia sijui ni kama umemblock. Sasa
Eh, nilimblock kwa hizo maplatform zote.
aya, ulimblock kila mahali
Eh.
mpaka kwa social media.
Hizo platform zote zenye angenipata nilimblock.
No wonder amekimbia mpaka hapa Radio Jambo.
Mhm.
Kwani alikufanyia nini?
Okay, sisi sote ni ma students Maseno University.
Okay, nyinyi students hapo Maseno, eh?
Eh, like tumekuwa tukipendana, yes, na venye hii sem inaanza tulikuwa na yeye kwa nyumba. So yeye alikuwa na kazi, like alikuwa na kazi ya kuadmit ma first years, na mimi venye aliniambia eti anaenda shuleni, nikamwambia okay, basi mimi acha nikuje, then hiyo time yenye na admit ma first years mimi nirudi nyumbani nikishughulikia vitu zingine ndo nirudi. So nimetoka huko Maseno on Monday asubuhi, nikamwacha. Sasa mimi niko nyumbani Siaya, and we've been talking tangu nitoke. Ananiambia oh, sijui ashafanya nini, hizo vitu zenye anafaa kufanya, like after day unafaa kuambia rafiki yako venye day yako imekuwa. So jana at around saa 5 alinitumia text akiniambia sijui ako na shughuli, sijui ni rafiki yake mwenye anatoka nyumbani na ni dem, anafaa kuenda kumadmit Yala branch. Sasa mimi nikaona hiyo text na sikumjibu, but kivyangu tu nilisema eti it's okay. Sasa venye nikaachana nayo nikashughulikia vitu zangu. Kufika saa 8, then I received a call kutoka kwa one of our Like penye tunaishi hapo kwa ploti,
Majirani, tuseme jirani.
Majirani wakaniambia eti Pauline, wewe kwani ulienda home lini? Juu nilitoka asubuhi sana. Nikamwambia nilienda nyumbani on Monday and I was planning to come back on Sunday tarehe 1.
Okay, majirani walikuambia nini?
Juu
Unajua Pauline, tuna muda kidogo. Tuambie tu majirani walikuambia nini?
waliniambia eti tangu utoke bwanako sijui ashaleta wasichana hapo karibu wasichana watatu and they are different people. Si eti yule msichana mmoja tu, ni wasichana watatu different.
Different different wanaingia kwa hiyo nyumba yako, nyumba yenyu.
Sasa nikashindwa we, kwani mimi nilitoka tu nikamwachia chance? Sasa like nilikuwa nimeudhika nikakasirika.
Alafu ngoja kidogo Pauline, alafu ina coincide na registration ya freshers, si ndio? Hapo ndio sasa ukajua hapa kuna maneno.
Kabisa, na niliudhika kabisa.
Okay, yuko hapa kwa line Fred.
Yes.
Umesikia vile Pauline anaeleza?
Nimemsikia vizuri.
Wewe inaonekana ulipata mwanya ukaanza kuleta wanawake kwa hiyo nyumba yenu.
Sasa unasikia nini?
Ongea kwa sauti ndugu yangu bana, ongea kwa sauti.
Ndio nasema to be sincere. Hata landlord anaweza kuwa witness, hata team yetu ya orientation inaweza kuwa witness.
Hebu nipatie namba ya landlord, lazima ni confirm.
Nikupatie namba yake?
Usinipatie hewani, nitachukua baadaye.
Ni sawa.
Kwa sasa ndio huyu Pauline. Pauline alikuwa amekublock kila mahali, Instagram, Facebook, yote, Songa, yani all platform alikuwa amekublock.
Songa.
Una bahati sana, anaheshimu Radio Jambo, ndio maana ndio umempata hapa kupitia Patanisho.
Yeah.
Mwambie kile ulitaka kumwambia sasa hivi tafadhali.
Okay, pole. Hello.
Hivyo.
Nilikuwa nasema hivi. Whatever nilikuwa nafanya was an orientation because the lady nilikuwa nampeleka admission was a family friend mwenye alinisaidia nilikuja kuadmitiwa Maseno. So au niliwaambia, uliambiwa ati wamekuja kwangu, mimi siwajui. Na nilikwambia naweza kupatia hata proof. Landlord ako hapa, Mark mwenyewe ako hapa, naweza kukuambia. The orientation team pia inajua. Nikienda Yala nilikuwa naomba ruhusa. So I'm wondering au wengine watatu wametoka wapi? Na imekuwa the same person alikuja on Tuesday tukienda Yala, tena jana alikuja tukaenda Yala. So mimi niko sincere, nilikwambia ni mtu mmoja amekuja kwangu na nipeleka admission. Au wengine wenye umeambiwa mimi siwajui kabisa. Sawa.
Okay, Pauline, umeridhika na hiyo explanation?
Hello.
Ni kama.
Ni sawa ama akupatie time?
Yeah, I just need some time.
Lakini Pauline, si unajua kuna watu wengine pia wana fitina. Huende ikawa labda huyo mtu alikupigia simu ni mtu ambaye analeta tu fitina kati yako na Yes, bwana Fred.
Unajua nini Bwana Gidi? Hii si mara ya kwanza nimepigiwa simu. Last semester pia nilipigiwa simu the same same issue. Ya, na nilikuja nikakaa na yeye chini, akaona, nikamwelezea vizuri vitu vilikuwa nafanyika. Na tukienda kumaliza semester tulikaa na yeye akaona vitu aliambiwa zote zilikuwa uongo.
Okay, Fred, you know, I want to believe you.
Yes.
Lakini mi huogopa sana watu ambao wanaongea kwa sauti ya chini hivi. Wameniadaa hapa Patanisho. Mtu anaongea na sauti ya chini unadhani ni muungwana, lakini labda ako na. Are you sure you are being sincere, bwana Fred?
I am very, very sure.
You are very sincere and you're very honest.
Very, very sure. If it was a matter of swearing, hata ningeswear. Yeah, this is the truth I'm speaking, na nimekuwa nikimwambia tangu jana vile alini unblock.
Okay, Pauline, do you believe kile ambacho Fred anakueleza?
Yeah.
Lakini I'm just finding it hard to believe. Hadi sijui mbona.
Lakini unajua nini, Pauline, eh? Ukiona amefanya hii effort, amekutafuta vile ulikuwa umemblock kila mahali, na akafanya effort akakuja mpaka hapa Radio Jambo. Kwa sababu najua hapa tunaanika kila kitu. Hapa hakuna kuficha. Mnasikizwa everywhere. Niko sure hata campus mzima hapo Maseno inasikiza sasa hii patanisho. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiyo ni effort na ameamua kujiweka wazi. Kwa hivyo huenda is being truthful. Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana, Pauline, msamee, nyinyi bado ni wadogo na hivi ndio mahusiano huwa inaanza, na huenda mkabuild polepole mkawa bibi na bwana na mwendelee na maisha yenu. Ukiharibu mapema kwa sababu ya maneno ya watu, huenda ika affect relationship zako za baadaye. Pauline, unanielewa? Kwa sababu mapenzi ya campus huwa inakuanga na changamoto hapa na pale. Kuna hata wakati msichana anakuja kwa room ya boyfriend wako ati anataka kucopy note, kumbe amejileta hapo. Unaelewa? Ati jana nilimisi lecture, ati can I come? Can I come and we share notes? Unajua hivyo ndio wanakuja polepole. Alafu kesi inakuwa baadaye. Kwa hivyo Pauline, umemsamehe Fred? Pauline, umemsamehe Fred?
Eh.
Bas, amen. Kwa hivyo tafadhali mtoe, unlock TikTok, unlock Facebook, unlock WhatsApp, unlock simu, muanze kuongea tafadhali Pauline, sawa?
Sawa.
Mimi nawatakia kila laheri. You look like a beautiful couple. Unaona Fred ako na miaka 24, wewe uko na miaka 22. You can build on that na muweze kuendelea na maisha kama bibi na bwana baadaye. Ni sawa Pauline?
Sawa.
Amen. Fred, ambia Pauline maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Yes.
Matamu na uchangamke.
Hello, Pauline.
Yes.
Okay, mimi bado nakupenda na nilikuwa nimeplan na wewe maisha. Umekuwa rafiki mzuri kwangu na nakupenda, sijui niseme kama nini, but nakupenda kama vile napenda mama yangu mzazi.
Wow, unampenda vile unapenda mamako mzazi.
So yeah. So kuwe tu tayari akuje shule, tukae chini, tuendelee vile tulikuwa tumeanza, tuachane kusikia maneno ya majirani.
Okay. Haya, Pauline.
Yeah, because nimekuwa ready kusettle na yeye.
Pauline,
Mm.
hebu ambia Fred maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Angel. Angel.
Yes.
I'm just short of words, but I love you too.
Thank you.
Mbona Fred siki roho yako ikidundadunda umeitwa Angel? Roho inafaa kuwa inachemka.
Hivyo ndio wanaitwa.
Ai, hivyo ndio unaitwa Angel.
Yeah.
Hey, malaika.
Yes.
Hey, hey. Pongezi, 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 pongezi. Pauline, endelea kupenda your boyfriend
Eh.
Angel.
na Angel, na mimi nawatakia kila laheri katika mahusiano yenu, sawa?
Ah.
Na mkirudi campus, salimia wanafunzi wote wa campus ya Maseno University, eh?
Sawa.
Kwa hivyo Fred, pigia Pauline kwa sababu tayari anafungua simu yake ili muanze kuongea baada hapa.
Yes. Yes.
Hiyo itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Pauline, unblock Fred anakupigia sasa hivi, eh?
Eh. Nilisha unblock.
Ushan unblock, eh?
Mm.
Amen. Haya, asanteni sana nawatakia kila laheri, eh?
Asanteni pia.
Haya, watu wa Maseno campus, sasa leteni mbuzi.
Yes.
Nimewapatanisha wawili wenyu hapa Radio Jambo.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.